Channel yetu kupitia Mtanzania Digital, maana ni mengi unaweza kuyajua, pia ni mengi unaweza kuyapata kupitia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Elias Simon. Leo bwana, niko na mwandishi ambaye ameandika kitabu kimoja hivi kinashangaza sana kwenye jina lake, lakini nitakwenda kujua kitabu hicho ni cha nini na malengo yake ni yapi kwenye kwa kitabu, na kujuza na kusisitiza. Karibu sana, niko na Churchill Shakim. Habari?
Safi kabisa sasa.
Kwema, za kazi?
Kwema. Sasa kazi nzuri. Yeah.
Kwanza kabisa umenishangaza kupitia kitabu chako ambacho umekiandika, unasema hasira si hasara.
Si hasara eh.
Lakini kabla tujakwenda kuona hasira si hasara, hebu tuende kuangalia Churchill Shakim ni nani kwanza.
Yeah, labda kwa niongee tu kwa haraka haraka na kwa urahisi.
Yeah.
Mimi ni mwandishi, mwandishi wa vitabu, mwandishi wa riwaya, mwandishi wa makala.
Okay.
Yeah, namna hiyo, lakini mimi pia ni mfanyakazi ambaye nafanya kazi kwenye sekta ya vijana na maendeleo kupitia shirika la Tamasha kama mkurugenzi.
Okay. Okay.
Mimi ni artist, kimsingi ni cartoonist kwa kweli.
Okay. Okay.
Nimekuwa cartoonist kwenye media kwa muda mrefu pia vile vile.
Kwa muda mrefu pia.
Yeah.
Okay. Tuende kwenye lengo kubwa. Nimeona kitabu chako umeandika hasira si hasara.
Mm.
Maana wengi fikra zao huwa wanasema hasira ni hasara, lakini wewe umekanusha.
Yeah.
Kitabu hichi idea ilikuwaje na malengo makuu kwanza? Tuanze kwenye idea ilikuwaje kwanza?
Kwenye idea. Ah, okay. Idea ilikuja kwa sababu mara nyingi nimeona unakuta mtu unaweza ukawa unakasirika alafu kunakuwa na matokeo yanakuja. Lakini wazo hasa lilikuwa kwa sababu kwa muda mrefu nimekuwa nikiwezesha nikifundisha kwenye stadi za maisha ikiwemo kuhimili hisia, coping with emotions. Kwa hiyo kati ya vitu vingi ambavyo tunafanya mojawapo ni namna ya kuhimili hisia kama hasira na vitu vingine. Kwa hiyo issue ikawa ni kwamba nataka kuandika kuhusu hasira kwa sababu nimeona mara nyingi watu wanakuwa. Kwa title ilikuwa Hasira Hasara kama kawaida ambavyo ilikuwa.
Yeah.
Lakini kwa kadri ambavyo nilikuwa nazidi kuiandika, taratibu title ikabadilika baada ya kugundua kwamba si mara zote ambapo mtu anakasirika basi kunakuwa na madhara. Kwamba hasira ni kitu ambacho mwanadamu ameumbiwa, anacho, anakihitaji na ni muhimu kuwa na hasira.
Yeah.
Kwa hiyo si kwamba kila hasira ni hasara. Ya, ndio hapo sasa ikaja kwa sababu tunaiangalia hasira kama kitu kibaya, lakini pia hasira ni kitu ambacho kwa namna fulani tunaweza kusema ni kitu ambacho kinahitajika kwenye maisha ambayo tuna.
Okay.
Malengo makubwa ni kwamba kwa kusema ukweli nimekuwa nikifanya kazi na watu wengi na marafiki na watu kama hao. Kwa hiyo nimeona namna gani ambavyo hasira imeharibu mahusiano. Nimeona ambavyo hasira imeleta mafarakano kati ya watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kwamba kuja na kijitabu kidogo ambacho mtu anaweza akakisoma mara nyingi iwezekanavyo ili kuona ni namna gani ambavyo anaweza kutumia mbinu mbalimbali zilizoko kwenye hiki kijitabu ili kumsaidia katika swala zima la kudhibiti hasira. Kwa sababu hasira tunayozungumzia ni ile ambayo italeta madhara, ndio ambayo tunaizungumzia kwamba ni hasara na ambayo tunahitaji kuidhibiti. Kwa hiyo hasa lengo lilikuwa ni hilo. Hiki kitabu ni kidogo sana, lakini nilitumia muda mrefu sana kuandika kwa kweli, kwa sababu niliandika, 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 na wakati naandika nilikuwa mimi mwenyewe nakisoma tena. Kwa hiyo nikawa nagundua kwamba ninavyokisoma kinanisaidia mimi kulikoni ambavyo nilitarajia kwamba kinaweza kumsaidia mtu mwingine. Kwa hiyo nilikuwa na rafiki yangu ambaye tuko naye muda mwingi, tumefahamiana kwa miaka mingi, tunafanya naye kazi na tunafanya naye biashara.
Okay.
Na mara nyingi nimemuona akiwa anapokasirika reaction ambazo anakuwa nazo. Kwa hiyo wakati naandika nikamwambia kwamba naandika kitabu kuhusiana na hasira.
Okay.
Akacheka kwa sababu akasema najua unaandika kitabu kwa ajili yangu. Nikamwambia yeah.
Yeye alikuwa na hasira za karibu au?
Yes, na nadhani amekuwa hivyo.
Okay.
Kwa akamwambia Churchill, najua unaandika kitabu kwa ajili yangu.
Yeah.
Nikamwambia sawa, sifichi, kiukweli naandika kwa sababu mimi nimekaa naye muda mrefu na nimeona tofauti kati ya mimi na yeye tunapokasirika, kuna tofauti kubwa sana reaction ambazo yeye anakuwa nazo akikasirika na mimi ninapokasirika.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo akasema basi nitapenda kusoma mswada wa kitabu chako. Kwa mfano tunaposema kwamba hasira ni hasara, tunajaribu kuwafanya watu waone kwamba kukasirika ni kitu kibaya, wakati kukasirika ni kitu kizuri. Unaweza kuwa na hasira juu ya jambo ambalo haliendi sawa, na ni vizuri kwa mwanadamu kuonyesha hisia, kwa sababu kwa kadri ambavyo mwanadamu anaficha hisia alizonazo zinamuumiza yeye zaidi. Unapokasirika bila kuonyesha hasira zako juu ya jambo fulani, matokeo yake unabaki na chuki. Yeah.
Okay, tuzungumzie sasa faida sasa kwenye hiki kitabu, labda umelenga vipi kuonyesha hasira zina faida, labda faida tatu ambazo umeziweka kwenye kitabu.
Faida mojawapo ya hasira ni kuonyesha namna ambavyo hatukubaliani na baadhi ya vitu, kwa sababu Wewe una mitazamo yako, mimi nina mitazamo yangu, wewe una amali zako na mimi nina amali zangu. Kwa hiyo kuna mahali ambapo tunakutana, hasa tunapokuwa kwenye jamii, amali zetu zinapingana kwa baadhi ya vitu, eh? Na wakati mwingine amali za kwangu mimi inawezekana sio bora zaidi kuliko amali za watu wengine, inategemea na namna gani ambavyo nimekuwa. Kwa hiyo faida mojawapo ni ile kuonyesha kwamba hatukubaliani na kitu hiki. Tuchukulie tu mfano, pengine ni taasisi, uongozi, kiongozi anafanya ubadhirifu au anafanya upendeleo au anatenda mambo kwa faida yake. Sasa wale watu ambao wapo wasipoonyesha hasira juu ya matendo yake, ni wazi kwamba hawajitendei haki, lakini hawatendei haki yule kiongozi.
Okay.
Kwa hiyo faida mojawapo ni hiyo kwamba inasaidia katika kuonyesha hisia zetu.
Okay.
Lakini hasira inasaidia katika kuonyesha misimamo yetu. Lakini hasira pia inatusaidia kutuimarisha katika kuonyesha namna ambavyo tunaweza kukabiliana na mambo.
Okay.
Sisemi kwamba lazima tukasirike pasipo sababu. Hiki kitabu tunazungumzia ni kwamba ni wakati gani wa kukasirika na wakati gani ambapo hasira inakuwa na maana na ni wakati gani ambapo hasira haina maana. Hasira haina maana ni ile ambayo matokeo yake yanakwenda kuumiza mtu mwingine, ama kimwili, ama kihisia, ama kimaneno na vitu kama hivi. Hii ndio mbaya.
Okay. Sasa turudi kwenye kuzungumzia kazi nyingine, labda kutofautisha na hii Hasira Si Hasara. Kuna kitabu kingine ambacho umeandika?
Yeah, nimeandika kitabu kingine cha mbinu za uwezeshaji ambacho ni facilitation skills, ambayo kinatumika zaidi na watu ambao ni facilitators, ambayo inaeleza nini maana ya uwezeshaji, misingi ya facilitation kiujumla, kwa watu ambao wanaendesha seminar, kwa watu wanaoendesha mafunzo, kwa watu ambao wanaendesha mkutano.
Mbinu za uwezeshaji. Okay. Okay. Okay.
Inawapa hatua kwa hatua namna gani ya kufanya maandalizi unapotaka kufanya, namna gani ya kuendesha mijadala ambayo itakuwa effective, lakini itakuwa positive vile vile, na ni namna gani ya kuchangamsha pia mkutano wako ambao unaofanya.
Okay. Okay.
Yeah, watu wanahitaji kukaa mahali kujifunza, lakini wanahitaji kufurahi vile vile, wanahitaji kuchangamka.
Yeah.
Kwa hiyo hiki kitabu cha mbinu za uwezeshaji kinaeleza yote, na chenyewe pia nimetumia muda mrefu sana kukiandika na kimepitia watu wengi ambao ni facilitators wabobezi mpaka nimefanikiwa kukitoa mwaka jana, nadhani baada ya miaka 4.
Baada ya minne ndio umeandika.
Yes. Yeah, nimekiandika kwa miaka 4 kwa sababu ilibidi nikiandike, nikisome, niwape watu wakisome, tujaribu ku practice vitu vilivyomo na vitu kama hivyo.
Minne. Okay.
Kwa kilichukua muda mrefu kidogo.
Okay. Kingine zaidi ya mbinu ya uwezeshaji
Ukiacha mbinu ya uwezeshaji, kuna vitabu vingi tofauti ambavyo nimeshiriki.
kama vipi hivyo?
Kuna vijitabu tofauti tofauti ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kazi zetu, kwa mfano hapa Tamasha.
Okay.
Ni vijitabu vidogo sana vya katuni ambavyo mimi nimeshiriki pamoja na mwenzangu Richard Mabala katika kuviandika.
Okay. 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 Unafanya kazi pia na mabara.
Yeah. Yes.
Okay.
Kama of course yeye ni mwasisi mwenzangu wa taasisi ya Tamasha.
Okay. Mi nafikiri twende sasa kwenye kuona taratibu zako, labda mtu akitaka kukupata labda anakupata vipi na bei kwenye gharama zako juu ya vitabu unavyoviandika.
Kwa kweli vitabu vingi ambavyo naviandika na ambavyo nimekuwa navyo ni kwamba havipatikani katika bookshops.
Okay.
Yeah, nadhani pia kutokana na utaratibu.
Kuna wadau wanatazama, wanaweza wakaona na wakahitaji pia kufanya kazi na wewe.
Kuna wadau yeah. Nadhani njia ya kunipata kwa kupitia namba zangu za simu, kupitia barua pepe, lakini kupitia pia ukurasa wangu wa Facebook ambao mara nyingi pia huwa naandika makala fupi fupi za masuala mbalimbali ya kijamii.
Okay. Okay.
Yeah, lakini pia kwa kupitia Tamasha, kwa sababu nipo kwenye hii taasisi ambayo inafanya kazi na vijana na ni mahali ambapo ni rahisi kufika na mtu yeyote anaweza kufika wakati wote.
Okay. Okay, inapatikana wapi labda?
Tamasha tupo Sinza, Sinza si mtaa wa Kilanza, jirani na chuo cha sheria.
Sinza. Okay. Okay.
Kwa hiyo ni mtaa wa pili kutoka chuo cha sheria na ni rahisi sana kufika Tamasha.
Okay.
Unaitwa mtaa wa Kilanza. Kwa watu wanaotokea upande wa Sinza Palestina wanaweza kupita kando ya msikiti wa Sinza Palestina wakaja moja kwa moja mpaka mtaa wa Kilanza.
Okay.
Na
Na nafikiri twende sasa kwenye bei, labda gharama zipoje kwenye vitabu vyako unavyoviandika, maanake kuna watu wanatazama pia wanahitaji, wanaweza kuwa madalali kwenye kuuza hivi vitu.
yeah. Yeah.
Kuna watu wana kazi zao hizi za kulinki watu.
Sawa sawa.
Taratibu zipo vipi juu ya gharama?
Gharama kwa mfano kijitabu hiki cha Hasira Si Hasara ni pocket book, kwa ni kitabu kidogo sana ambacho mtu anaweza kuweka tu kwenye pochi yake, anaweza kuweka kwenye kama ni wallet kubwa hivi anaweza kuweka.
Okay.
Kinauzwa kwa shilingi 5,000.
Okay.
Kinauzwa kwa shilingi 5,000 na ni kitabu ambacho mtu anaweza kusoma leo akaendelea kukisoma tena na tena na tena, kwa sababu sio riwaya kwamba akisoma amemaliza.
Unaweza kukisoma tena na tena. Lakini Mbinu za Uwezeshaji kinauzwa kwa shilingi 15,000.
15.
Kwa sababu ni resource book ambayo inafaa zaidi kwa watu ambao wanafanya kazi kwenye